Hasira za Wanaafrika Mashariki baada ya kukosekana kwenye album ya The Lion King, album kutoka kwa BEYONCE, bado hazijakwisha. Sasa tulishazungumza hapa SNS na tukawa na mjadala mkubwa kabisa kuhusiana na the way ambavyo BEYONCE ametukaushia kabisa Wanaafrika Mashariki, kwa sababu albamu yake imebezi sana Afrika Mashariki, kwa maana ya kwamba mazingira kuna mazingira ya Serengeti na baadhi ya mazingira mengine kutokea hapa Afrika Mashariki. Lakini vile vile kama haitoshi, ametumia maneno ya Kiswahili kutokea hapa Afrika Mashariki. Kiswahili ni lugha ambayo inatutambulisha sisi kama Wanaafrika Mashariki, na ndio sisi ambao tunazungumza, hii ni lugha yetu. Lakini mbali na kutumia vitu vyetu, bado hajaweza kuchukua msanii yoyote yule kutokea Afrika Mashariki na kumshirikisha kwenye albamu yake. Sasa hili jambo by the way limewakera watu wengi sana, na ulikuwa ukipita sasa hivi social media unaweza kukuta baadhi ya watu wengi ambao wenye nafasi ya ushawishi mkubwa, especially wadau wa entertainment na wadau wa muziki, wamekuwa wakijaribu kupaza sauti, wengine wakijaribu kumtag BEYONCE aweze kuona hii blunder aliyoifanya ama hili kosa ama hiki kitu ambacho kimetokea, kwa sababu tunaamini kuna wasanii wengi wakali sana kutokea hapa Afrika Mashariki kuliko hata hao ambao wamewachukua yeye kuweka kwenye albamu yake, au sio? Sasa mjadala huu ulikuwa ni mkubwa, na nimeona Salim Kikeke vile vile Alhamisi ya wiki hii aliweza kuandika ujumbe mrefu kidogo kumuelewesha BEYONCE kwamba anatakiwa afahamu kwamba Afrika sio nchi, Afrika ni bara. Kwa hivyo asione kama kuwachukua wa Nigeria basi ni sehemu ya Afrika. Hapana, Nigeria wao wana nchi yao, lakini kuna Afrika Mashariki ambako ameyatumia mazingira yetu na vile vile ametumia lugha yetu ya Kiswahili, au sio? So Salim Kikeke ameandika ujumbe huu kupitia akaunti yake ya Instagram, ujumbe ambao umepata support kubwa sana kutoka kwa watu wengi ambao ni wadau wa muziki, lakini wengine ni watu wenye umaarufu. Lakini kilichochukua nafasi kubwa ni comment ya Jokate Mwegelo. Jokate ameweza kuandika comment nzito kidogo, ambapo ameenda kucomment kwamba "Put some respect on our culture and heritage. Stop using our fashion, creativity and swag." Akamtag BEYONCE mara tatu, alafu akaitag ile akaunti ya Lion King mara mbili, #Tanzania, #HomeOfSerengeti, your true inspiration. Sasa kwa Kiswahili anachokisema ni kwamba anamwambia BEYONCE kwamba ajaribu kuheshimu tamaduni na mila zetu kutokea hapa Afrika Mashariki, aache kutumia mitindo yetu pamoja na style kutokea hapa Afrika Mashariki, na akaweza ku hashtag hapa Serengeti kwa sababu Serengeti ni miongoni mwa mazingira ambayo yameonekana kwenye hiyo documentary yake The Lion King, na akamalizia kusema "your true inspiration." So Jokate, hii comment ni kama kidogo ni hasira fulani zile, na hata mimi mwenyewe vile vile ni na ghadhabu vile vile kwa hiki kitu, kwa sababu kukosekana wasanii kutokea hapa Afrika Mashariki ni jambo ambalo kama mwana Afrika Mashariki nitakiwa likuume, kutokana na kwamba tulikuwa tunastahili pengine kuonekana ama kusikika kwenye hiyo album. Na ndio hivyo Jokate ameweza comment kwenye posti hii ya Salim Kikeke kumsupport Salim, lakini vile vile kufikisha ujumbe kwa BEYONCE ama watu ambao walikuwa wanahusika na uandaaji wa album hii. Unaelewa eh? By the way, album yenyewe ishatoka na ipo kwenye platform zote za muziki. BEYONCE mwenyewe ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram kuelezea kwamba albamu hii inapatikana kila mahala. Imekuwa ni issue kubwa sana ambayo inazungumzwa sana sasa hivi, issue ambayo imezua mjadala, naweza kusema mjadala ambao bado hauwezi kupatia ufumbuzi wa majibu, kwa sababu album ishatoka na hatuna tena la kufanya, labda tu ifanyike namna nyingine. Lakini unafahamu tena kama album ishatoka, mambo yote yashakamilika, basi ndo tumeshalikosa na ili shavu na wamelipata wa Nigeria ambao pengine hawaelewi chochote kile kuhusiana na Afrika Mashariki na hawajui chochote kile kuhusiana na masuala haya ya lugha ya Kiswahili, au sio? Mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS, ufanye hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.